Upelelezi wa kesi ya utakatishaji fedha wa dola za Marekani milioni 6 inayomkabili aliyekuwa kamishna wa mamlaka ya mapato Tanzania Harry Kitilya na wenzake katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu bado haujakamilika ikiwa ni mwaka mmoja na nusu. Mbali ya Kitilya, washtakiwa wengine ni aliyekuwa Miss Tanzania mwaka 1996 ambaye ni ofisa wa benki ya Stanbic Shose Sinare na CEO Graham Solomon ambao walifikishwa mahakamani hapo kwa mara ya kwanza Aprili mosi mwaka 2016. Wakili wa serikali mwandamizi Mutalemwa Kishenyi amemweleza hakimu mkazi Godfrey Mwambapa kuwa upelelezi wa kesi hiyo bado haujakamilika. Pia alidai kuwa wapo wanasubiri awamu ya pili ya upelelezi kutoka nchini Uingereza ambapo ameomba kesi hiyo iahirishwe hadi tarehe nyingine. Baada ya kuelezwa hayo, Mwambapa amehairisha kesi hiyo hadi Novemba 10 mwaka 2017. Washtakiwa hao wanakabiliwa na mashtaka ya kula njama, kujipatia fedha kwa njia ya udanganyifu na kutakatisha fedha. Wanadaiwa kutenda makosa hayo kati ya Machi 2013 na Septemba 2015 wakati wa mchakato wa mkopo wa dola za Marekani milioni 550 kwa serikali ya Tanzania kutoka benki ya Standard Uingereza. Pia wanadaiwa kuwa Machi 2013 jijini Dar es Salaam walijipatia dola za Marekani milioni 6 wakionyesha kuwa fedha hizo zilikuwa ni malipo ya ada, uwezeshaji, upatikanaji wa mkopo na zililipwa kupitia kampuni ya Edgema Limited. Hii ni Ayo TV, lakini kwa habari zetu nyingine zaidi tembelea kurasa zetu za Facebook, Instagram pamoja na Snapchat kwa jina la Millard Ayo, lakini pia katika ukurasa wetu wa Twitter wa Ayo TV. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Millard Ayo. Mimi ni Alice Tupa.
Millard Ayo anayo furaha kukupa taarifa kwamba application mpya ya Millard Ayo imeanza kufanya kazi na kwa sasa inapatikana kwa wenye simu za Android. Kiurahisi kabisa, habari zote utazipata kiganjani saa 24, habari za mastaa, siasa, video mpya, lifestyle, michezo na mengine mengi ya dunia. Nenda Google Play, search Millard Ayo kisha bonyeza install.